Kichuchu ana hasira Kichuchu. Mwanangu Kichuchu. Yaani mwanangu Kichuchu.
Tawanyosha.
Ukimuuzi hapa atakunyosha hapa.
Watanyoka.
Nafikiri nimemaliza.
Wewe pumbavu. Chaua tayari hapa. Wewe Shimadege.
Sema wewe.
Umewa. Na kujumuisha na wewe.
Nafanya busara hapa. Sitaki kuulizana na watu. Wewe mtu mzima mwenzangu hapa. Afu nakuja tu kama bomu tu la machozi. Sasa nafikiri sio mbaya ukiangalia kidogo mboga mboga nini, maana mimi nataka niwahi nikasikize matatizo ya wananchi. Tayari wananipigia simu, nimechelewa kidogo. Unajua tena kazi bwana, hapa kazi tu. Ndio awamu ya safari hii. Hamna hapa kazi na bata, hamna. Hapa kazi. Sasa hapa nikisema tuanze kuangalia na hapa na mapenzi. Chungwe.
Baba vipi? Si ulisema kwamba unaongea na mwanao leo, ulikuwa na mazungumzo.
Sasa mambo yanaingiliana sasa mama sasa. Okay, yuko wapi? Pistoli.
Naam baba.
Changamka kama pistoni za shangingi.
Nakwambia toka kabla sijatumia forces. Chapu toka. Nikikwambia kutoka kutoka kweli mpumbavu mwanamke usiyekuwa na haya wewe. Mwangalie punda wewe wewe.
Kosa langu mume wangu mimi ni nini sasa? Kosa langu ni nini?
Ulijui kosa lako? Hujui kosa lako?
Nimekosea nini?
Unatumia akili wewe? Mwanamke gani kilo moja unapika tunakula siku moja? Huu ni upumbavu.
Kwani mume wangu mimi nakulaga peke yangu? Kila siku nakuja na marafiki zako, alafu unaanza kunifukuza, alafu unanipiga. Nimekosea nini sasa?
Unanijibia? Nakuuliza unanijibia?
Kama nakujibu.
Eh?
Ila nakwambia, sio jeuri.
Unatia jeuri. Suala la kunilisha mimi chai asubuhi saa 2 nani alikwambia? Chai inatakiwa ninywe saa 5 bwana.
Niko kwa jeuri.
Chakula cha mchana nile saa 9. Wewe unanipikia chakula cha mchana saa 5. Upumbavu gani? Subiria wewe.
Ukimfanyia mwanaume mahaba,
Nakwambia mahaba ya kwako utajua wewe uko na sijui baba yako sijui nani yako ndugu yako na mama wenzako sio kwangu mimi. Mbavu wewe. Tena nakwambia uende kabisa nakwambia wewe. Beba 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 yani beba.
jamani mume wangu.
Tembea sitaki kukuona hapa.
Naomba unisamehe mume wangu.
Sitaki nikuone.
Kosa langu nini? Naomba unisamehe.
Nakwambia sitaki kukuona.
Naomba unisamehe mume wangu.
Sitaki kukuona nikija nikufanye kitu kibaya hapa.
Naomba unisamehe. Naomba unisamehe.
Sitaki nionekane kwa wapangaji wangu mimi mbaya. Pumbavu wewe.
Nisamehe.
Punda wewe, mwanamke unakula, mwanamke kuoga mara 3 kwa siku. Unatafuta nini mpaka unaoga mara 3 kwa siku?
Naomba unisamehe mume wangu. Naomba unisamehe.
Usini ujinga kabisa huu. Upumbavu mimi sitaki mama. Beba. Beba vitu vyako.
Naomba unisamehe.
Tena ndo zangu hapana, hizi hapana hizi. Beba mabegi yako. Nakwambia beba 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 beba. Kama hutaki kubeba, nenda nenda. Utajua wewe mwenyewe huko utakokwenda mpumbavu amesha. Mwanamke upo upo, tembea nenda zako.
Mume wangu.
Nenda mume wako utamuita baba yako kwa babu yako na babu yake na babu yako. Utawaita huko ndo mume zako. Wewe mwanamke upo upo. Yaani sikuelewi hapa ndani. Pumbavu kweli wewe. Yaani wewe ni mshenzi katika watu wa shenzi, wewe ni mshenzi. Naondoka. Na usinitafute hata tafadhali nipigie. Hata ile yani ile inaitwa kubipu ile ingia kama mzuko. Mimi sitaki. Mpumbavu wewe.
Kichuchu, Kichuchu. Vipi, mbona unamfukuza mkeo? Kuna tatizo gani? Alafu nimekuja nimesikia makelele mpaka kule majirani wanasikia.
Shimadege heshima ifuate mkondo wake. Wewe kama nani kwenye ndoa yangu kwanza? Kama nani? Kama nani kwenye ndoa yangu?
Na pengine naweza nikawa ni mshauri bana, lazima nikwambie na nataka kuelewa pia, ndio maana nimefika sijakwambia mwanamke baki, na ndio maana nimefika nikakuuliza kwanza.
Aha, kumbe unataka kutambua alichokifanya huyu?
Hey.
Hivi huyu mwanamke ni wa kunipikia chai saa 2? Ninywe chai saa 2 mimi? Baada ya saa 5. Ni wa kupikiwa chakula cha mchana saa 5.
Shemeji, rudi kwanza, rudi kwanza.
Arudi wapi wewe?
Lakini bwana Kichuchu unakosea. Hebu kwanza mimi nisikilize.
Wewe kama nani? Kwanza hapo sio mpangaji. Hili swala heri angekuwa babangu Pembe, labda angenishauri shauri. Nenda baba. Sija kuchenjia na muondoke Shimadege sitaki hapa.
Na wewe kuanzia upumbavu wako ulioonyesha mbele ya mke wangu, itakuwa mna njama moja ya kusababisha mke wangu ananipikia chakula mapema na kula mapema. Wewe ndio kumbe unasababisha mke wangu ananipelekea maji ya moto kuoga. Ni hivi, kuanzia leo wewe hiyo kodi itakupanda. Kodi nakupandishia. Huu ni upumbavu kuingilia kwenye ndoa za watu. Umeona mchungulia mwanamke huyu? Wewe mama ondoka. Sitaki kukuona kabisa. Sitaki kuiona hiyo rangi.
Kichuchu, Kichuchu, Kichuchu.
Sitaki.
Hebu naomba unisikilize, sawa? Mimi sikuwa na ubaya na lengo langu kuuliza nitaka kufahamu, lakini mambo ya ndoa ni nyie wenyewe. Mimi yameisha hapo hapo kwa sababu huambiliki, huambiwi. Wewe kupelekwa maji ya kuoga ya moto umeona shida, kupikiwa chai asubuhi umeona shida, kama sio upungufu wa akili ni nini?
Maji ya moto ni babue. Anataka kuniua kifo cha kuku mimi. Anibabue kwenye maji, nimekuwa kuku.
Sio kifo cha kuku. Huyu jamaa huyu ana elimu huyu.
Wewe nakwambia sasa, kama hivyo hii ngome imekushinda kukaa, utafuta naye pa kwenda. Mkatafutane na huyo punda wali yuko mbele. Wapumbavu nyinyi. Washenzi kweli. Nyinyi mna pumbavu.
Mara ngapi ndo nafika hapa?
Nilikuwa humo ndani nafanya.
Sasa tuokoe muda. Ulikuwa ndani kufanyaje? Sikiliza maraba.
Shikamoo baba.
Ulikuwa na shida gani?
Baba, mimi nilikuwa na shida ya kuzungumza na wewe kama unaweza ukapata nafasi kwa wakati huu.
Kuhusu hasa unataka nini? Niambie mimi mambo mengi bwana.
Unajua baba, sina kazi ya aina yoyote.
Ah, njoo. Njoo. Sikiliza. Nishakuelewa. Ai. Tutakaa tuongee. Mama, tusamee kidogo eh. Sema tutakaa tuongee tutakuelewa. Usione hivi. Napasua kichwa kwa sababu yako. Natafuta mtaji. Ah, wewe. Sema tutakaa. Ukapate ubunifu. Akili. Unajua pesa. Hata ukishindwa mtihani lakini ya ufundi unakuwepo. Ila wewe nakupa nafasi ujiwachie, useme baba, mimi napenda hiki na hiki. Isona niko kimya na mimi sitaki wewe mhuni mhuni. Jambasi jambasi. Mimi sitaki hapa kuweka story ya majambazi. Sasa mwanangu, labda wewe ulikuwa unasemaje? Labda mimi nimekupa mwanga, usione niko kimya.
Baba, mimi nilikuwa nataka hela hata milioni 5 ili niweze maana kuna biashara fulani ambayo niliwahi.
Hicho kiwango ulichotaja mwanangu, tushike jembe, tulime mpunga, tupate magunia ya kutosha, tusaidiane hapo ndio tupeane. Hivi kazi yangu hiyo ya ila nitapata wapi milioni 5? Nikikopa alafu ukaendea disco. Hivi milioni 5 nahitaji tu matairi ya lori ile inaenda huko Burundi na Rwanda.
Baba, wewe umenipa nafasi kabisa ya kusema zungumza kile unachokitaka, lakini saa hizi
Haya, tutaelewana vizuri basi. Haya mwanangu, nimekuelewa.
Baba Pistoli.
Tutazungumza vizuri. Haya mwanangu, hebu ngoja, mambo yamekuwa mengi.
Nini kimekupata?
Hebu kaendelee. Sasa hapa
Nani kakupiga?
Wangu.
kulikoni mama, kulikoni?
Amenikuta mume wangu ametoka kazini.
Weka hapa usikilize, kaa hapa kwa utulivu. Alafu wewe unakiesea hela, mimi nakupa hela unaacha chini.
Nimechanganyikiwa baba.
Ah, nakutulishia tena. Mama, punguza jasiba. Punguza jasiba kabisa. Sawa mama. Hapa nikusikilizana. Kwanza hebu njoo kae hapa kabisa hapa. Jina nafasi. Hayo magoti yatapata pancha. Hata hii nahangaikaga nayo mizigo sasa sio wewe ukae hapa na hii hapa. Mama, kulikoni? Umebarikiwa? Umefiwa? Umenigwa? Umekufa?
Nimepigwa mwenyekiti. Nimepigwa na mume wangu mwenyekiti.
Mama jambasi. Matatizo ni nini chanzo? Ni tusingilie kati. Sana mambo ya ndoa lazima ende kwa mstari.
Sijui tatizo. Kanikuta nyumbani naosha vyombo. Kaanza kunipiga. Sijajua tatizo ni nini.
Ah, sasa
Ananifukuza hadi.
Usiwe na wasiwasi. Hapa mimi nitafuata sheria. Naenda tutaongozana kwa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za serikali ya mtaa ili mambo mengine yote tukafunga faili.
Mwenyekiti, mimi siwezi kusumbuliwa na wapangaji kwa nyumba niliyokabidhiwa na baba yangu.
Nani? Kwa usiwe na wasiwasi sana mwana.
Mimi sitaki kusumbuliwa na wapangaji. Wewe mwenyekiti umeamua kujimilikisha mke wangu. Yaani unamtumbua kabisa chunusi mke wangu cheupe jamani. Hii hata angekuwepo mzee Pembe hii angeipenda hii tabia. Na wewe mwanamke tabia gani? Tabia gani unaniaibisha?
We mama. Hebu simama kwanza.
Mpumbavu kweli wewe.
Hebu simama, tulia. Hata kama akili yako imeisha chaji itanyoka hapa. Sawa? Singapore. Hivyo mama, huyo mtu aliyekuroga alitumia madawa ya mkoa gani? Mpaka wao wanakuja. Sasa unasitaki nini? Si ndio haki yako? Sasa wewe kwa haraka haraka huyu injinia wa wapi? Mtoto unawaka kama mwezi wa umepambazuka unakuja wewe umekesha bahati, si ndio? Umekesha bahati. Wewe sitaki kesi na kutia ndani. Alafu wewe mama utakaa hapa mpaka atakapotulia unakutunza.
Mwenyekiti.
Sawa?
Mke wangu huyo.
Nyamaza.
Mwenyekiti, mwenyekiti.
Nyamazisha. Namnyamazisha.
Mwenyekiti nisikilize mwenyekiti kwa makini. Unajua na makosa gani wewe? Mimi ni wakupikiwa chai saa 2. Saa 2 inatakiwa apike chai, tena saa 2 muda wa kusinzia kabisa. Yeye akishaivisha chai saa 2. Saa 5 chakula cha mchana, si upumbavu huo? Utanipigieje chakula mapema mimi?
Sawa. Hakupigia kesi mbili.
Saa 2.
Muda mwingine alikuwa anajipendezesha, aendelee kumpenda. Yeye akipendeza na kakae akisahau sukari, kana kolea. Wewe kijana, mimi mtu mzima. Sikiliza, usikese na serikali iliyopo. Utachanganyikana. Nasema hivi, kosa ulilompigia hata chizi hawezi kumpiga. Sikupeleke ofisini wala wapi, tunamaliza hapa. Unanijua mimi?
Wewe sijui mwenyekiti, sijui mwenye vigoda, sijui nani mjumbe.
Hebu njoo simame hapa. Simama hapa. Rangi ya huyu na ya kwako zinafanana.
Wanandoa tukikaa muda mrefu tutafanana. Sogea hapa. Takuharibu sura. Sogea. Sogea, sogea. Mwenyekiti naharibu huyu. Sogea. Unaonaje?
Mwenyekiti, suluhisha
Unaonaje?
Hivi hebu sikiliza mama.
kesi au ndo naangalia rangi zao zilivyokaa.
Sikiliza mama, hivi kwa haraka haraka tathmini. Huyu mama aliye, yani huyu mganga aliyetumia. Hapo nimegundua akili ya imezidi kuendeleza. Sasa wewe baba, heshima ya huyu mama, heshima ya kwako, hata maamuzi yako, hata iwe rufaa ya serikali ya Tanzania, rufaa kuu, akikuangalia tu amepata hukumu. Akikuangalia tu hukumu tayari. Tuliza akili. Umepata mke yuko vizuri. Tuliza akili, usilete bangi. Wacha bangi. Utaoa wanawake 80, hutapata mzuri hata mmoja. Utakuwa na tabia hiyo hiyo.
Hapo kidogo unaongea.
Wewe, mimi naongea kwa niaba ya baba yako. Na baba yako hajajua umefikia hatua hii. Nikimwita hapa. Yule nikimwita hapa.
Swala la ndoa yangu na babangu inaingiana vipi mwenyekiti?
Nikimwita hapa.
Babangu na ndoa yangu wapi na wapi? Huyu mke wangu nimemtafuta kwa namna yangu mimi mwenyewe.
Namsikia maneno yake mwenyekiti?
Sasa mimi hizo ghasia.
Wewe si tumtafuta wewe?
Tabia yake ndivyo alivyo.
Okay, nataka kupata sasa ufumbuzi kamili. Mimi naandika fomu, natuma hospitali ya Mirembe ukachunguzwe kama wewe akili yako ina akili au akili yako imeisha chaji.
Unampeleka nani? Wewe ndio maana ulioa mwanamke Bob Marley. Usi Bob Marley, ndio maana ulioa mwanamke Bob Marley wewe.
Usembe huo.
Matusi hayo. Mwenyekiti huyu kweli anastahili kukamatwa na kuwekwa ndani. Na huyu mwanamke
Unachangia kwa ndani mimi?
Haya, swala lako nishalielewa. Kwa hiyo hutaki mke wako asitaki, si ndio? Kwa hiyo sheria unazo mwenyewe mikononi na mifukoni.
Hata sitakije swala la ndoa tunamaliza sisi mimi na yeye.
Haya, haya. Twende sasa nyumbani kwangu, sio sehemu ya kunini. Mama, kama kutakuwa shida tena chukua namba, nipe namba ya simu.
Kwa ajili ya usuluhishi.
Nakwambia mzee Pembe, namwambia mwenyekiti, kumbe umefanya mchongo wa mke wangu.
Kwa ajili ya usuluhishi.
Anakuwa na kiburi cha kunipikia chakula mapema, ananipelekea maji ya moto mimi huyu.
Yenu.
Ananipelekea maji ya uvuguvugu, anataka nibabue ngozi.
Haya. Pale utaishia ofisini.
Ofisini.
Mama, sikiliza, tulia.
Nakwambia wewe ukikanyaga nyumbani kwangu na kuvunja makucha na kuvunja nywele na huyo mwenyekiti na mke wake Bobu Mali huyo takuja kuwafanyia kitu ambacho hamjawahi kuona.
Ukipata matatizo. Oh, umeona matatizo?
Mimi naondoka. Wewe mwanamke mwangalie.
Namuelekeza.
Wewe unitishi wewe upepo kuna narudi. Nakuja kukuzingua siku moja.
Umechotola pale mama.
Na wewe mwenyekiti wako mwangalie.
Pale umechotola ndoa yako.
No.
Mbona siwaelewi?
Mnaelekezanaje hivi?
Namwelekeza.
Mimi natakiwa niwepo hapa. Mimi si ni mkeo?
Wewe sio serikali sasa.
Sawa, lakini masuala ya kunong'onezana hivi.
Sasa anaongea serikali. Kuna mambo ya ndoa na mambo ya serikali sasa. Sasa mke wangu nakuwa unaingia ofisini kwangu kukagua mafaili sasa.
Si na mimi
Ndio maana yake.
mafaili ya kukumbatiana. Mafaili gani hayo ya kukumbatiana?
Jamani, jamani msigombane, mimi nimekuja kutafuta suluhisho tu.
Kukumbatia, sikiliza, muongo, yaani nimekukumbatia. Mimi nikafanya hivi.
Wewe dada, utarudi kwa mmeo sasa hivi.
Unaona mkumbatia mimi nimemshika hivi. Sasa unasema nimkumbatia, nimkumbatia mimi.
Kweli. Yaani anavyosema yule kaka anavyolalamika, hakuna alichokileta hapa, angechukua hatua kwenda sehemu nyingine.
Mimi mtu kumfanyia hivi, nikufanyia hivi.
Mimi sasa sio huyu.
Kwani ana matatizo gani nikufanyia hivi? Matatizo gani?
Nimeshagundua. Kumewezekana huyu mnafahamiana vizuri. Kama ni hivyo basi na mimi naondoka tu, niwaachieni.
Sikiliza sasa. Ndio sio na jaziba na hasira.
Sasa sikiliza nini? Nimeona hapa kila kitu, mara kukumbatiana, mara hivi.
Ni kwa toa mifano. Lakini kumwepusha shetani ibilisi. Kumwepusha yani asije hapa. Dada, nakuomba umecheza paulo kubwa. Kuja kuleta mashtaka kwenye ndoa yangu. Baada ya kupeleka mashtaka kwenye ofisi. Huku unajua ni kwenye ndoa. Sasa fanya, fuata utaratibu. Kama una matatizo yako ya ndoa kule. Namba ya simu ushaweka, hakuna shida. Hapa kwenye nyumba yangu, napenda ndoa yangu.
Tena naomba na hiyo namba tu. Naomba na hiyo namba tu.
Sitaki mimi kuingilia kwenye ndoa yangu.
Nenda, nenda.
Sitaki kabisa.
Achana naye huyu. Nenda huko.
Kwenye ndoa yangu mimi. Ala. Ndoa yangu wanasema mpaka kwenye ofisi.
Nenda basi uende, nenda na hilo begi lako, nenda huko.
Ala. Wewe tena nakwambia, hey, kitanuka. Tena ondoka mapema, ondoka.
Twende, achana naye tu.
Ila hiyo namba tunza kwa sababu tunatatulia ofisini.
We. Nenda na wewe.
Ah, bwana Onene.
Vipi inakuwaje?
Mambo vipi?
Safi habari?
Shwari shwari.
Za mzunguko.
Nakuona umetulia.
Na kuona na shemeji.
Kawaida kabisa.
Eh?
Eh.
Kitu kipya. Haina shida.
Bwana Onene.
Mr. Bella. Mimi nipo.
Eh. Ah, naona leo hujaenda kwenye harakati.
Leo niko kwenye mapumziko, unajua siku zingine mwili unaupa mapumziko.
Eh.
Sio kila siku kazi, hapana. Muda mwingine unatulia. Eh?
Sasa mimi najua wewe ni mwanaume na una kifua.
Eh? Ndio. Kipande.
Na kuomba sana Bwana Onene, na kuomba sana.
Naniomba. Ndio.
Nadhani unamfahamu huu bwana kivumbi chake hapo.
Mkifahamu?
Unaona karibu pia na hapa.
Mimi si ni wa hapa hapa, kila kitu najua.
Umekaona? Sasa nakuomba ndugu yangu, ushona kabisa mdomo. Yani uwe bubu, yani uwe
Bubu.
yani ndugu yangu naomba nitunzie kama kawaida.
Kata mdomo. Mimi siwezi nikaongea chochote.
Sasa ndugu yangu, ngoja mimi niingie kazi.
Haina shida. Mimi nipo tu hapa kwenye nimetulia.
Nikajaribu labda kusema nyosha misuli.
Unayawezea.
Baadaye bwana, wewe vipi?
Ndio maana kila mtu unabadilisha.
Nataka
Leo nyama, leo mchicha, leo sijui nyama, samaki.
sasa baba, niko free bwana, unene bila hiyo shughuli. Wewe hao watoto ungewapata vipi?
Hawa watoto bwana ni story ndefu.
Sasa mimi story ndefu leo.
Kashughulike.
Ngoja tulia.
Haina shida, tuko pamoja.
Mwisho naweza nikakuta ameahirisha huko kasusa ni labda
Sio kiwa umeleta jini ukakuta nimetoka.
jini. Mimi jini safi kabisa.
Nikikubadilikia mimi simo.
Ah, wewe jini wapi? Hebu acha basi masiala hayo wewe.
Haya.
Haya poa bwana.
Haina shida.
Oh. Huyu asubuhi hii kaenda kazini. Kasahau kabisa kodi yangu. Pumbavu huyu. Subiria. Tushamalizana naye tu. Sawa. Jioni kwani? Jioni hapa lazima tutamalizana naye. Tawai leo siendi kwenye gao. Nataka kuleta mambo ya Kiswahili Kiswahili hapa. Mimi mwenyewe Mswahili, katika Waswahili na watu watata, mimi ni mtata zaidi ya watatilishe. Kuja kuniletea mambo ya ajabu ajabu nitamwajabia. Huyu naye. Wewe Panchola. Panchola. Jina lako linasoma hapa 60,000. Leta hela zangu.
Si 50,000 unamwambia nani kwa sababu basi hayupo.
Wewe sio mpangaji?
Ah, kwani kipindi ndivyo kuja nyie mliniona hapa.
Eh? Sija
Mimi nimeota na blaza hapa. Kwa hiyo mambo ya kodi. Ah.
tusiharibiane siku. Hebu leta hela zangu bwana. Pumbavu nini? Tumejenga, tumetumia gharama ndefu.
Bwana deni wanadai asubuhi mzee.
Kodi tarehe leo imepitiliza. Naomba hela yangu hapa. Mbona maneno mengi? Ingia ndani, leta hela yangu. Kama unayo hapo hapo, fungua hiyo mitumba yako, toa hela yangu.
Wewe kila siku makelele makelele.
Leta hela, kelele hiyo ni hela.
Hebu subiri niangalie kama hamna hela basi mimi anachaga hela humu ndani.
Wewe basi nenda kaangalie humo hela. Ala! Vidume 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 nyinyi. Mabeberu yote yamo ndani sehemu moja, alafu mnakosa hela. Ehe. Hapo mbele.
Mimi hela ambayo nimekuta ni hapa yote.
Hapa sasa haya. Sasa shilingi 15,000.
Sikini si hela hiyo.
Hela ikataliwe. Jioni mwambie kutoa hela na huyu kimbwengo au subiria nitapambana nao jioni. Au namalizana nao jioni.
Sasa hela ya kichuchu. Iwe mwisho leo kupigana hodi asubuhi asubuhi bwana. Watu tumelala tunapiga kelele.
Nyumba amejenga babangu, sirudie hilo neno, nitakuharibu asubuhi.
Sasa anamwambia blaza.
Pumbavu.
Sasa kwa mtani anamwambia blaza usubiria.
Nitakuona jina shilingi ngapi? 55. Ona. Leta hela, leta hela, leta hela. Changamka. Nalala mpaka yani mnamzita baba mwenye nyumba, mnalala mnajiachia kabisa asubuhi. Toa hela hapa ili uendelee kupiga usingizi wako. Mbavu. Oi. Hayo jioni tutaonana tu. Nadhani huyu nani? Kwa huyu sasa wa matobo. Wewe Bela wewe. Kibela. Wewe Kibela.
Nani jamani asubuhi? Nani?
Mwenye nyumba. Hela yangu hapa, alafu una madeni wewe kijana, Mungu wangu. Mama. Toka kipindi cha baba ulikuwa unadaiwa 20,000. Jumlisha na miezi inayoendelea 80,000. 80,000. 20,000 60,000. Leta hapa hela nikusahihishe ili nione namna gani ya kunanili. Maisha yaendelee.
Yaani hata salamu ndugu wangu hamna, kodi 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 tunahama.
Unataka salamu? Ningetaka salamu si ningeenda shule ya msingi kule watoto 7,000 wakaitikia shikamoo sijui nani kwa pamoja nikaitikia marahaba moja.
Sio vizuri. Yaani kweli asubuhi tu kibela kibela.
Hela hiyo ni hela kijana. Kijana hiyo ni hela.
Hata ubishi kwa nizamu na gonga tu.
Hebu
Kwa sababu nyumba kwako.
hela ba. Mbona uko msumbufu unanihojihoji maneno ya ajabu?
Sio na kuhoji, wewe unafika tu kibela kibela, fungua kibela.
Unaona? Watu wabishi.
Hebu angalia. Kono.
Wabishi. Baba wabishi. Hii nyumba kajenga Pembe bini kichwa. Kanilisisha mimi mwanaye mpendwa Kichuchu.
Haya, tuachane nayo, unadaiwa shilingi ngapi hapa?
Unaona hapa baba alikuwa anakudai 20,000. Ongeza na ya kwako hii 60,000. Leta 80,000 hapo baba niende.
Sasa fanya hivi, hapa 10,000 jioni nitakupatia.
Una shilingi ngapi hapo? 70,000. Angalia. Na hela wewe, na hela. Oh, wewe haja kulipa.
Subiria, tulia. Kazi imezidi nguvu.
Alafu unazijua hela mpumbavu wewe. Hujui na watu tulio kujenga tunakuo.
Haya, nenda basi huko tupigiane.
Hebu subiria kwanza hapo, subiri hapo. Nina maneno ya kuzungumza na mazungumzo nayo.
Nini tena?
Unajua wewe kijana umekuwa na kaskendo kakipuzi. Hebu subiria. Niangalie humu ndani.
Sasa wapi sasa?
Naangalia humu ndani kuna kitu gani?
Unataka kodi, unataka uingie ndani?
Nataka nikague humu usalama sifuri kabisa ninavyojua. Yaani naona kabisa mizimu ya bini kichwa imeniambia mimi humu nikague.
Kwa hiyo kague wewe ni afisa usalama.
Wewe bwana.
Haya, kagua, kagua.
Pumbavu siku hizi ubadilisha hata wanawake mshenzi ni.
Nenda huko.
Unalalala peke yako umekuwa pumbavu.
Wanawake wanawake nini bwana wewe? Wewe si wa kwako ulifukuza?
Hapa napo. Wewe endelea kulala huko nitakuharibia.
Muone na miwani yenyewe.
Nataka kunichafua.
Leo toka hapo bwana wewe.
Wewe. Ha!
Na nahama kwa taarifa yako, kesho kutwa nahama.
Na hivyo yani nimekuheshimu kwa sababu mulango ni gharama yangu, nikiuvunja na gharamika mimi. Ungekuwa umejenga wewe ungekoma. Huyu mama Kapensu, huyu mama hasumbui, safi kabisa. Wapangaji wa hivi wakiwa watano, safi. Mama Kapensu huko safi. Anafuata Shimadege mama. Huyu ndo alichangia na mke wangu huyu. Anakuja nagombana na mke wangu, analeta habari zake. Huyu taela ya chai anakunyaga chai kweli huyu. Maana kakonda. Oe. Shimadege. Asubuhi asubuhi mlango wazi. Hapa utanikuta baba. Kama umeenda msalani huko, msalani unachafua. Chafua sana, nikija kukagua huko utajuta kuzaliwa na utatambua kwa nini shetani alifukuzwa mbinguni akashuka duniani. Wanaamka amka asubuhi. Huko anadaiwa sideni ili 30,000. Anadaiwa kabisa na anamkia msalani kwenda kujaza jaza mambo yake huko. Upumbavu. Anakula sana huyu mpaka anajisahau. Ndio maana akaninipi, ulaji wa usiku hivyo. Unashindwa chakula kifanyiwi mmeng'enyo vizuri.
Kichuchu vipi? Mbona kelele asubuhi asubuhi?
Kelele yangu hapa. Kwanza wewe nakutamaniki siku nyingi sana.
Alafu tuheshimiane. Sio kwamba hivyo anza kunitamani. Mimi sio mkeo wala sio mchumba wako.
Kwanza kabisa hapa nakudai 30,000. Kosa la nyingine la jinai, kwa nini unaenda chooni, uani, sijui bafuni, msalani, uko peke? Lengo lako sasa unataka utusababishie magonjwa ya zinaa hapa kwenye uwanja wangu. Magonjwa ya zinaa, magonjwa ya kunyemelea hayo. Magonjwa UTI iko hapo hapo, kisonono huko huko unaenda kuvipata, malaria na nini, ukimwi viko huko chooni. Wewe utaendeje kufanya mambo huko uko pepe? Unashinda hata kununua na nini eh? Hata kuwazima eh? Naomba hela yangu shilingi 30,000. Sina maneno mengi.
Lakini Kichuchu, kwa nini unaanza kudai kodi mara mbili?
Mara mbili. Mara ya kwanza wapi?
Mara mbili Sio mara ya kwanza wapi? Kichuchu wewe jana si nimekukuta kwenye kahawa pale ulikuwa umelewa nikakununulia na kahawa ya shilingi 200 na ukadai kodi yako kama hivi miezi imefika, nikasema imekuwa vizuri kwa sababu umenikumbusha, nikawa nimekutumia kwenye simu hapo, sio wewe?
Pale kwa mzee Kikawanze pale.
Hapo hapo kwa Shileka Wanzile.
Unajua sisi tumezeeka, mambo yetu tunataka kuzeeka, mambo mengi. Kukontrol ngome yote dai hela pa kuchanganya kichwa. Ndio maana babangu wakati ananikabidhi anisema nitumie kichwa, akili nyingi. Mambo mengine anachoka bwana. Haya bwana. Ila upumbavu uliofanyaga kwa mke wangu sijausahau.
Mkeo nimemfanyaje mimi?
Utasemeje mke wangu namfanyeje wakati alikuwa ananiwaishia maji kunipelekea maji ya kuoga, maji ya moto? Ushaiona wapi?
Hiki nacho ni kichwa.
Oye oye oye. Washafunga. Nakimbilia kazini. Anadaiwa shilingi ngapi? Hana tatizo huyu, kashamaliza kabisa safi. Ongeza ulinzi, weka kufuli kama la benki. Hapa na hapo. Fungua. Fungua. Wewe wewe. Ma. Hii lock yote hii. Hii. No, Tutakutana jioni na leo lazima hela yangu ilipwe. Yaani wewe kama hujalipa umechenga chenga leo hii asubuhi, jioni lazima. Lazima jioni ulipe hela yangu. Tofauti na hapo. Ha, hapa nakinukisha. Kabaki nani? Onene. Ah, huyu jamaa. Na hivyo vifaranga vyake ana watoto wengi. Sijui ana watoto wake huyu. Maana hana mke lakini watoto walio humu ndani. Ha. Oi. Onene. Onene.
Wewe nani?
Fungua baba mwenye nyumba hapa, nataka hela ya kwangu hapa. Onene. Yaani unalala kabisa unajiachia, usipokuwa na heshima na nidhamu, unatoka kwenye bukta mbele ya baba mwenye nyumba. Bukta unatoka nayo ndani. Tena unasimama kabisa kwa mapozi na kurelax. Baba Onene, sihitaji maneno mengi, sihitaji swaga na shoshobilo nyingi. Nataka nipe puloso yangu. Hapa Njululu tu. Eta Njululu baba. Ngawila.
Bwana Kichuchu. Unakumbuka baada mwezi mmoja na kudai?
Mwezi mmoja.
Hey.
Ha.
Sasa tena sasa hivi umeshaanza kuniamshia sijui nini kodi kodi. Na kudai mwezi huko. Hebu angalia vizuri kwenye daftari lako.
Onene. Da. Kweli bwana. Sawa, unandai mwezi mmoja. Lakini mtembea bure halingani na mkabule. Wewe niangalizie ka chochote, hao watoto wako ni wastili stili. Eh? Niweke kwenye mbawa kama kuku. Naweka vifaranga hivi. Niangalizie angalizie kwa kachochote bwana. Maana kuzunguka hivi hapa nipite bure ndugu yangu, hebu niangalizie kwa bwana.
Ona watoto na wenyewe nawadai kodi.
Ah bwana, unataka maneno. Wataka maneno ya nini? Wewe niangalizie kwa chochote bwana.
Sasa nitakayoangalia hiyo tunaiweka kwenye kundi gani sasa?
Wewe tutaona mahesabu yatakapoenda mbele. Wewe leta tu. Wewe leta bwana. Leta.
Sasa fanya hivi.
Mbona maneno mengi baba?
Umesema chochote kidogo.
Eh.
Ila mwezi unaokuja tuipigie hesabu.
Ah, haina shida. Haina shida kwa sababu hii ni ya kwangu. Madaraka ya kwangu. Wewe leta.
Haina shida, haina shida.
Wewe leta.
Haina shida.
Ila huyu umevaa bana nguo nyingine bana. Utanivaliaje bukta? Una hiyo. Navaa bukta wewe unalingana na kina Messi, kina Kichuya, akina nani hao, akina sijui nani nani hao. Mtambo sijui nani watu wa huko mimi siwafahamu wacheza mpira. Wewe unakuja na jagi la maji.
Hapa mheshimiwa. Umetuamsha asubuhi, bora tuamke twende na kazini.
Ah, mujidamke ili muangalie namna gani ya kunizungumzia hela. Hapa Onene. Watoto wako sasa hivi tawabeba beba kidogo. Lakini upunguze kuleta watoto.
Swala la watoto niachie mimi, ni wa kwangu.
Jitahidi kuoa. Oa, jitahidi kuoa bwana. Wewe huwezi kukaa kwa watoto wengi hivyo na watoto.
Tufurahi leo, tufurahi na wanasikinde, tucheze leo ngoma yetu. Tufurahi leo, tufurahi na wanasikinde. Kuja kunipiga chabu hapa hapa. Ah, Bwana Shimadege.
Niambie, na kuona upo umevaa leo bonge la sketi.
Ah, freshi. Umeshaanza sasa na wewe matusi yako.
Hapana, sio matusi.
Leta habari.
Salama, umetoka Toala?
Alafu leo inaonekana ujaji wako ovyo.
Mimi sio jaji, tuendelee kwenye mada. Naona unaimba imba siku hizi nataka kuwa msanii.
Ah, bwana ni maisha. Tunajua maisha yanapokuwa magumu unapiga plana ya vitu vingi.
Ndio.
Sasa hapa unatafuta mara huku mara huku, unaona huku pakichenga, unahamia huku vile
Msemo wa Rostam, mara kulitafuta, mara kulipata.
mara kulipata, mara
Raundi hiyo nunio, daraja la Mkapa. Pistoli unanifurahishaga wewe.
Ah, Bwana Shimadege, mbona huonekani sasa hivi?
Ah, mimi bana nipo busy sana pale nyumbani. Unajua tumeshawekewa security na baba mwenye nyumba yule.
Mtu mbaya sana yule.
Ah, Kichuchu hafai. Sema pale tunakaa kwa sababu kodi ndogo. Nahisi mimi pale nyumbani kwako kwa mzee Senga pale kwa babako. Nimekuja mara nyingi sana mimi pale kutoa malalamiko ya huyu bwana Kichuchu.
Ni kweli kabisa, kwa sababu sauti nyingi nazisikiaga pale. Fujo fujo kuhusu wapangaji wake. Sasa nikasema huyu anaishije na wapangaji wake hivyo? Mbona anawakoseshea uhuru?
Ah, yule jamaa hakika ni pasua kichwa. Tangu apewe mamlaka ya kusimamia nyumba na mzee Pembe.
Imekuwa shida.
Bwana yule ni mtu mbaya sana. Sasa hivi wewe umejiaminishaje kusema uendelee kukaa pale?
Mimi bwana Kichuchu nina mpango naye mgumu sana. Natamani siku moja mimi nikija kumkamata yule. Sema shida mimi ni kitu kimoja ambacho waga naogopa. Najua kipindi kile niliwahi kupimwa kwamba hivi mimi nikimpiga mtu ngumi hii tu, sharti mbinguni. Kama sio mbinguni amenusulika sana hospitalini.
Nakumbuka uliwahi kwenda China, nipataga taarifa zako.
Na sikwenda kuosha vyombo.
Sasa mimi ninavyoamini na ninakuomba usijage kuamsha vagi la aina yoyote, utapata kesi kwa hilo.
Ah, yule mshikaji mshenzi.
Ila akikusumbua niite mimi.
Alafu kwanza babake ana kipara. Babake natamani nije niki
Yaani wewe
We.
nagonga, unajua ile misumari ni mirefu sana.
Kwa hiyo ni msumari unataka kumgongelea babangu mimi? Pembe umgongelee msumari wewe?
Wa Kichuchu rafiki huyu baba mwenye nyumba wetu huyu.
Katika watu ambao nimepata taarifa zao nzuri sana, huyu bwana huyu.
Ni huyu bwana.